Aliyekuwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya kidijitali katika Ikulu Dennis Ole Itumbi ataendelea kumshtaki waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa kuhusika katika sakata ya shamba iliyoko Ruaraka ya shilingi bilioni 1.5. David Muthoka na taarifa hiyo.
I request 3 days to put in my submissions.
Akifika kwa mara ya kwanza kama mwendesha mashtaka wa kibinafsi mbele ya hakimu wa mahakama ya ufisadi ya Milimani Douglas Ogoti, aliyekuwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya kidijitali katika ikulu ya rais nchini Dennis Ole Itumbi aliwasilisha ombi la kumfungulia mashtaka waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa madai ya kuhusika katika sakata ya shilingi bilioni 1.5 ya kipande cha ardhi kilichoko Ruaraka, Nairobi. Hata hivyo, Itumbi atalazimika kusubiri hadi baadaye wiki hii kujua hatma ya ombi lake.
This being an ex parte application, the first step is to hear the application ex parte on whether this application meets the legal threshold to enable the court to direct that there should be service of the application and summons.
Ili kuafikia mahitaji ya kumfungulia Matiang'i kesi, Itumbi alitakiwa kuthibitisha kuwa alipata ushahidi dhidi ya Matiang'i kwa njia halali. Vilevile, Itumbi alitakiwa kuthibitisha kuwa ana mashahidi pamoja na kuwasilisha taarifa ya mashahidi hao kwa hakimu Douglas Ogoti.
This is a certificate, bana. Do you know what a certificate means?
Ila huenda Itumbi akajipata akitupa kufika kwake kwa mara ya kwanza mahakamani kama mwendesha mashtaka katika kaburi la sahau.
Give me feet to stand on. And it's unfortunate I'm doing this because you are a layman.
Mara sihaba, ulimbukeni wake wa sheria ulionekana kumtoa kijasho chembamba Itumbi katika majaribio yake ya kumrai Ogoti kumjalia ombi lake.
Ole, I've taken you through an academic class, eh?
Endapo ombi la Itumbi litakubaliwa, Matiang'i atakuwa anakabiliwa na mashtaka manne ya ufisadi, ikiwemo utumizi mbaya wa mamlaka ya ofisi yake, usimamizi mbaya wa fedha za umma, kutekeleza uhalifu wa kifedha pamoja na njama ya kuilaghai serikali pesa. Aidha, Itumbi ameshtaki ofisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka ya umma pamoja na tume ya kupambana na ufisadi EACC kwa kujikokota kumfungulia mashtaka Matiang'i. Haya yanafuatia kisanga cha miaka 2 iliyopita ambapo kipande cha ekari 13.77 kilichoko Ruaraka na kinachomilikiwa na serikali kilinunuliwa na Wizara ya Elimu na kisha marupurupu ya ununuzi huo kumwendea mfanyabiashara Francis Mburu. Wakati huo Matiang'i alikuwa waziri wa elimu. Shule ya upili ya Ruaraka pamoja na ile ya msingi ya Drive-In ndizo zilizopo katika shamba hilo tata. Mahakama ya Milimani inatarajiwa kuamua endapo Itumbi ataendelea kumshtaki waziri wa usalama wa ndani Fred Okengo Matiang'i katika kisa ambacho serikali ilijiuzia kipande cha ardhi kilichoko katika eneo la Ruaraka Ijumaa hii. David Muthoka, TV47, nikiwa katika mahakama ya Milimani, Nairobi.
Shukran David Muthoka kwa kufuatilia taarifa hiyo.